Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote.
Sio hali ya baridi baridi hiki tena, hali ya kawaida tu.
Hali ya kawaida.
Yeah.
Leo sasa balaa limekuja, inasemekana leo mnakuja kutangaza ubingwa hapa.
Yeah. Sio nasemekana iko hivyo. Lazima sisi tuchukue pointi 3 hapo tutawaze kwa mabingwa kule Mbeya family line inatokea. Ila la muhimu hapa leo tuchukue pointi 3 ndio kitu cha muhimu.
Mbona family life?
Mbeya tushakichukua hapa pointi 3. Yaani Mbeya tutapokwenda lolote litokee. Ila hapa muhimu lazima tuchukue pointi 3 tutawaze kwa mabingwa. Ndio kitu cha muhimu.
Lakini si Dodoma Jiji unawajua?
Ya, Dodoma Jiji nawajua na timu sio mbaya ya Dodoma Jiji. Dodoma Jiji ni timu nzuri na wako vizuri. Ila naamini sisi tuko vizuri kuliko Dodoma Jiji. Ndio maana nakwambia hapa leo lazima tuchukue pointi 3.
Mwenendo wa timu yako unaonaje mpaka hivi sasa mlipofikia mnafikia mwisho wa ligi?
Mwendo wa timu yangu mpaka sasa hivi naweza nikasema naendelea vizuri na tuko vizuri. Ushanielewa? Timu yangu mpaka sasa hivi iko nusu finali. Kwa hiyo tuko vizuri timu yangu.
Mtani ambaye hakuwa na msimu mzuri labda wakati japo alianza vizuri. Wewe unafurahia sana kuhusu.
Ukisema mtani alikuwa ana msimu mzuri unaweza ukakosea au unaweza ukakosa hii. Ushanielewa? Ujue kila mmoja anakwenda na malengo. Huwezi jua alijiwekea malengo gani yeye. Umenielewa? Wakati kabla bado msimu unavyoanza. Umeshanielewa? Labda malengo yake amejiwekea ndani ya msimu huu au nafasi ya pili. Labda yeye malengo yake alijiwekea ndani ya msimu huu akiingia mashindano yote ya Afrika au ishie robo finali kama miaka 4 miaka 3 iliyopita. Umeshanielewa? Kwa hiyo labda malengo yake ndio yameweka hivyo. Labda swala kwanza ana msimu mbaya, nakwambia mtani ana msimu mbaya huo. Haiko hivyo. Mtani mbona yuko nafasi nzuri? Kwenye ligi kaishia yupo nafasi ya pili. Klabu bingwa kaishia katoka nusu finali. Umeshanielewa? Katoka robo finali. Umenielewa? Kwenye kombe la shirikisho katoka kwenye nani nusu finali. Umeshanielewa? Huwezi ukasema kaishia vibaya. Mbona yuko vizuri? Kabugi bugi kidogo tu. Sema ikubugi bugi yake ajiangalie. Sasa tukachukua mara 10 mfululizo hapa.
Timu kubwa lazima ipate makombe, kwake imekuwa tofauti.
Kwanza Simba sio timu kubwa Afrika. Simba sio timu kubwa.
Shika namba 8 Afrika.
Sio timu kubwa, ni timu maarufu. Linganisha katika timu kubwa na timu maarufu. Simba ni timu maarufu, kwa kupata maarufu baada ya kucheza na vigogo wa Afrika. Kwa watu washangaa alomfunga Simba nani ni Simba, ni alomfunga nani Al Hilal ni nani ni Simba. Kwa kapata maarufu timu kubwa, zungumzia kama ni Yanga ambaye sasa hivi anatafuta finali, ndio timu kubwa. Simba ni timu maarufu Afrika. Timu kubwa kashacheza finali ngapi? Au kashacheza nusu finali ngapi? Ni timu maarufu Afrika, sio timu kubwa Afrika. Ila sasa mpaka ujue apate umaarufu na ukubwa, ufanye kazi kidogo, uchangue, uangalie mbele. Ndio utajua umaarufu kati na ukubwa na kana ukubwa.
Lakini anasema upo kombe la Luza.
Ujue siku zote hayo inakuwa ni maneno tena ile ya mfamaji aishi kutapatapa. Ilingekuwa kombe la Ruza basi nani wale nani wasikafu wasingekuwa wanalianzisha kombe hili. Hayo ni maneno tu ya mfamaji aishi kutapatapa. Kama kombe la Ruza ile moto South Africa kule kombe hili. Yalimshindwa penalty penalty miguu juu.
Pamoja na kuacha moto.
Kawasha moto South Africa, penalty penalty miguu chali. Ili kombe la Ruza. Hayo maneno tu. Unajua tena mtu kushakuwa tena ukijiangalia una medali yoyote miaka miwili mfululizo na unajua lazima upagawe. Afu je unawe mkubwa, miaka miwili mfululizo una medali yoyote, hata medali bwana kuna kikombe cha mbuzi huko medali uvae inonga, medali uvae hujamikosa, lazima uvurugwe kwa watu kwa wanalopoka lopoka tu.
Mwisho wa siku tuseme Yanga wamefanikiwa sana msimu huu.
Ya, tumefanikiwa kila kutokana na maandalizi ambayo tuliandaa. Maandalizi kama haya haji ndani ya msimu. Kabla ya msimu. Ndio maandalizi haya, maandalizi yanaandaliwa kabla ya msimu na ndio maana mafanikio ambayo tunayapata. Kwa hata kama wao wangeandaa haya kabla ya msimu unavyoanza wangepata mafanikio kama haya. Wewe sisi tunaenda kusajili, unaenda kumleta nani Mdasili haya au unamleta Saradogo. Unataka mafanikio gani hapo?
Mbona sawa dogo?
Ndio maana nikakwambia sisi tunamwacha babu yule di nani Saido, uenda kumbeba Saido atakufikisha wewe mbali. What for? Wapi na wapi?
Anakiwasha lakini.
Ha, kakiwasha wapi? Ndio maana kwamba maandalizi hayo unatakiwa uyafanye mapema. So hivi tu ghafla ghafla kama maandalizi Yanga akajipanga miaka 4 yote Yanga alikuwa anasoma mchezo. Umenielewa? Mwaka jana Yanga akaingia katika group stage namba 1 katoka, umeelewa? Akajiuliza mimi mbona nimetoka hivi? Wewe niwekeze katika usajili ndio kitu cha kwanza. Ndio maana kwamba mipango hii so inakuja ndani ya msimu, mipango inakuja kabla ya msimu. Ndio unapanga mipango kama hii. Kwa ile kakosea mwenyewe. Sawa, kwenye msimu ulibugi. Dirisha dogo basi weka watu. Ushanielewa? Dirisha dogo weka basi watu. Dirisha dogo wewe unaenda kumleta Salado unamleta pale. What for unakifanya nini? Kwa hiyo Simba wamekivuna walichokipanda. Uwezekani wewe ukapanda mwembe ukavuna papai, ni kitu ambacho hakiwezekani. Kakivuna kitu ambacho alichokipata. Na bado hii lana na bado.
Mpaka watuambie sio walitufungaje zile goli mbili.
Zile mbili mlizopiga mbili.
Mpaka watuambie walitufungaje zile goli mbili bado. Nakwambia kaenda ujinga ujinga huu miaka 5 mfululizo afanye medali yoyote. Kuanzia ndani ya nchi mpaka nje ya nchi, afanye medali yoyote.
Simba.
Mpaka siku waje watuombe msamaha, jamani naomba ni msamaha, si nakwambia.
Kwa hiyo kile kisasi kwa sababu mlifungwa.
Na kuambiaje miaka 5 mfululizo havai medali yoyote. Inonga atakaa hapa mpaka ataondoka avai medali. Emediali atakuwa msemaji mpaka ataondoka avai medali. Kibu Denis atavaa ataondoka pale avai medali. Yaani wote kina Sako hawezi kuvaa medali pale. Mpaka watuambie sisi. Tuombe msamaha jamani, kwenye nchi wakubwa ni nyinyi, watuambie waonyeshe wenyewe jamani, katika nchi nyinyi ndio wakubwa.
Lakini jana alipata ushindi mnono mabao 3.
Anagombania nafasi ya ngapi au anagombania nini? Ile ndio level yake ya kumfunga ule magoli matatu. Agombania nafasi yake ya pili. Ushanielewa? Ile ndio level yake kutokana na yule aliyecheza naye na yeye wote wanafanana. Hawana medali yoyote, hawana kombe chochote. Msimu wa pili. Sasa si ndio level yake ile? Ile ndio level yake. Simba Ruvu Shooting huyu tunacheza naye sisi hapa leo na Dodoma Jiji na nani na yule nani yule nani na nani yule alicheza jana KMC na Singida wote wanafanana pamoja na Simba.
Dodoma Jiji.
Wana nini katika nchi hiyo na medali gani?
Singida unaenda kukutana naye nusu finali.
Yeah.
Na unaijua shughuli yake.
Shughuli ya Singida naijua, na Singida sio timu mbovu. Singida ni timu nzuri na timu ambayo imejipanga. Mshanielewa? Ila mimi naamini mchezo utakuwa mzuri na nyinyi wenyewe waandishi mtanjoeni kwa wingi, mtafurahi kitachotokea Singida.
Ndugu yako
Kwenye mpira hakuna udugu, asikwambie mtu.
Hasani na Hussein.
Hayo ni maneno tu. Kwenye mpira hakunaga udugu hata siku moja. Hakunaga udugu. Wao wameka hela wale wachezaji wataka wajiuze waende kimataifa wafanye vizuri. Ushanielewa? Sasa waseme udugu vipi? Hakuna udugu kwenye mpira hata siku moja. Hayo ni maneno tu wanasemaga udugu, udugu, hamna udugu kwenye mpira.
Wanasema Singida akicheza timu nyingine acheza anakuwa kama Barcelona, lakini akicheza na Yanga mnamfunga nyingi.
Jana kafungwa na KMC ile naye Yanga. Mtu siku akwambia hivyo muulize kwani ile naye Yanga? Kwenye mpira hakuna udugu. Sasa wana fedha. Mpira unatafuta fedha vile vile. Hakuna udugu. Ila si Singida. Singida ni timu mbovu, timu nzuri, sio Singida bovu. Singida ni timu nzuri, wamejisajili vizuri na wako vizuri. Ila mimi naamini kutokana na kikosi changu nilichokuwa nacho cha kimataifa. Maana kwanza unajua kwanza kikosi cha kikosi cha kimataifa. Singida nakufa pale. Tunaingia finali.
Kesho mnaenda South Africa kuandaa mchezo wenu wa pili dhidi ya Marumo. Marumo wamejipanga kweli kweli, yani mpaka mchezo wameweka kule. Na wamesema wanaweza kurudisha hizo bao mbili.
Kwanza mimi hapa, mimi kwa mimi kama mimi naona kwanza mchezo sisi hatujamaliza. Mshanielewa eh? Mchezo na dakika 180. Dakika za 90 za kwanza zimepita, bado dakika 90 za pili. Umenielewa? Sasa sisi tunapoenda kule tusiangalie dakika 90 za kwanza zimetokea vipi. Tuangalie sisi ndio kwanza mchezo tunauanza. Tusitokee na matokeo nyuma tukaenda naye kule. Ila mimi naamini kocha wetu ni mweledi kuliko hata mimi, wachezaji wetu ni weledi kuliko mimi. Watachacha dakika 90 za nyumbani, wataenda kutafuta dakika 90 zingine za kule wakazimalizie. Mimi naamini tutapata matokeo. Hii finali sisi tumeingia. Finali sisi
Unamtaka nani finali? ASEC Mimosas au USM Alger?
pale yote size yetu pale yote tutaingia sawa tu.
Mbona kama mashabiki wa Yanga wanamtaka ASEC kwa sababu wamuoneshe kwa nini walimwacha Aziz Ki.
Pale yote sisi tutaingia ni level yetu. Maji ukishavulia nguo yaoge. Umenielewa? Uwezo kwa bwana mtaka huyu akija huyu. Wale wote wanacheza nusu, wanatafuta nusu finali. Anaingia pale yoyote sisi. Sisi tunamtaka na tunamtandika. Mimi nakwambia na kuahidi. Sisi tutakuwa timu ya kwanza kwenye nchi kuleta kombe la shirikisho hapa.
Kombe
Nakwambia itakuwa ndo timu ya kwanza katika nchi kuleta kombe la shirikisho hapa.
shirikisho barani Afrika.
Yeah. So hao wengine hao kiasi wanakwenda kwenda na robo finali, robo finali tu, kele kele nyingi. Sisi wakubwa Afrika, sisi ndio wakubwa kwenye nchi.
Kwa hiyo mmewapokonya Simba ukubwa.
Kakifanya nini? Uona jamii mambo story za nusu finali, za nusu finali mwaka 80 na ngapi huko Messi yazaliwa. Mimi naongelea ambayo najua mimi niko nusu finali sasa hivi. Wewe mwaka 80 huko nilifanya nusu finali wapi? Mimi naongelea ambayo sasa hivi mimi niko nusu finali sasa hivi. Ndio nimekuambia nchi ya kwanza itaita kombe hapa sasa hivi.
Yanga Afrika.
Yanga Afrika timu ya kwanza.
Na leo ushindi mabao mangapi?
Leo ushindi lolote, iwe moja iwe mbili, muhimu sipate pointi 3 hapo. Siwezi kwambia bao 3, bao 4, bao 5 yao no.
Tumalizie, Mayele anafananishwa na striker gani kwa sasa hivi hapa Tanzania?
Kwanza unaye habari ndo ni mchezaji bora Afrika mwezi huu. Hujui ndo nakwambia mimi Mayele ndo mchezaji bora Afrika mwezi huu.
Okay.
Ya nakwambia mchezaji bora Afrika Mayele mwezi huu tuliokuwa nao.
Wengine?
Miguu chali. Mwisho wao wanafungao kina nani hapo Ruvu Shooting. Akitoka Ruvu Shooting na kumfunga sijui nani huko Dodoma Jiji, ndio level yao huko. Sisi tunachukua huko. Ila hii ingekuwa wao hii. Tusinge tunakaa saizi hapa. Tusingekaa ingekuwa wao.
Saizi kelele mtindo mmoja tuko nusu finali sisi. Si nini mtindo mmoja lakini si tunalinga tu. Ala sishazoea. Simuona simu kuja hapa tuna habari yani kawaida tu. Wao walivyokuwa shamba shamba kwa sisi kelo hapa tukae kwa la. Tuko nusu finali Afrika sisi wakubwa sisi aka. Hatumtambii mtu mkubwa tumwambie nini nini sisi tunaenda maisha yaendelee. Hii yote kwa yote mimi namwambia dua bosi wangu Garimu, Mungu amweke miaka 800. Kutokana na hizi vurugu vurugu zote tunazifanya kwa niaba kwake yeye. Ya JSM, Mungu amweke miaka 800. Yeye ndo anafanyisha sisi hivi. Kwa hiyo kuna wanayanga zaidi, wanachama zaidi, wanachama sijui elfu ngapi wote tunapata raha kwa niaba kwake yeye. Kwa hiyo Mungu azidi kumpa riziki na Mungu amweke miaka 800. Imradi tuweze kupata raha. Asante.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote, kama vile tuna design na kushonea seat cover za magari aina zote. Tunauza na kufunga mziki wa magari aina zote. Tunauza na kufunga redio za kisasa, yani Android radio. Tunapatikana Mnazi Mmoja, mtaa Lumumba na Mchikichi. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la K.D_car_accessories. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0715619525. KD Car Accessories. Car Accessories. Famchezo nini?